Simiti bags kama nane. Hii ni quotation tu ya roughly. Tuko na mchanga lori mbili, alafu tuko na tiles hizo tutafanya baadaye za interior design na rangi, zote inaweza cost 150,000 roughly 150,000, but hizo baadaye after hiyo kufanya mambo na rangi sasa baadaye hii pesa yote inaweza fika 350,000. Unanipata? Alafu hapa bado kuna mbao na kuna chuma hapa ndani. Chuma naye nitakuandikia tu quotation yake kivyake. Unanipata, madam? Eh? Eh?
Nakushika.
Nanishika aje? Madam. Sina kuandikia quotation, kwani tena unaniangalia gani hiyo? Hizo ni gani?
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Ni sawa, ekelea tu hapo kuja ukae hapa karibu na mimi.
Ah.
Ah?
Madam, si uliniambia nikuje nifanye quotation tena gani ya kukaa?
Okay, so ushamalizana na quotation?
Nafanya quotation, kumbe wewe pia unaniquote hapo kichini ya maji. The big question hiyo ni gani sasa? Mbona mnawekanga maskini kwa shida? Bwana wako akipeni, mtu wako akiniua. Nimekuja kufanya quotation, si ungekwenda tu direct kusema dear, kuna job nataka kukufanyia si ya mchanga.
Sasa
Mimi naandika mchanga na simiti.
Relax, relax.
Ni relax aje, madam? Unajua hii ni Nairobi.
Relax.
Sasa umeniita kazi na unaniangalia visexy.
Kuja ukae hapa karibu na mimi.
Mbona unani nini? Mbona unani sexy sasa na macho?
Relax. Okay, tulia. Ni nini?
Madam, sitaki kufanya hivyo. Kitu hiyo kiakili yako inasema I don't want it.
Ni nini ya unadhani na
Mi nimekuja kazi nitafute yatu.
No, okay, si mi nafikiria hiyo chuma yenye unasema hapo.
Mi naishi per day, madam.
Umesema hiyo chuma ni steel ama ni chuma gani?
Sio hiyo chuma. Madam, kumbe mi naandika quotation ya chuma na wewe unafikiria chuma ingine. Si ni chuma tu ya kujenga.
Ah, relax, relax.
Kwani hiyo ni mijengo gani unataka nipige, madam?
Ah, kuna site ingine hapa nataka unini uitoe chini.
Site. Imeshafyekwa. Ni maliope.
Ah, bado haijafyekwa.
Madam, mimi naye naheshimu ndoa, mimi sipendi vitu kama hizo. Mimi sipendi kitu kama hiyo kabisa. Hiyo ni ufala, siwezi fanya tafadhali. Kama ni quotation nilikuja kufanya ya nyumba nifanye. Mimi nafanya quotation hapa, wewe pia unafanya quotation ya mwili yangu.
Unaonaje, utachukua hiyo contract ama?
Ya hii nyumba ya 3 bedroom ama contract gani?
Ndio nakuuliza unataka kazi ama hutaki kazi?
Sinataka kazi. Sasa siku hizi mna mbona unani blackmail na mapenzi?
Ndio nakuuliza unataka kazi ama hutaki kazi?
Madam, mimi kazi naye nataka.
Unataka kazi?
Madam, mbona unafunga mlango, unafunga mlango?
Ah, kwani hutaki kazi?
Madam, mbona unafunga mlango kwa nini jamani?
No, kwani hutaki kazi?
Ah, madam, mimi ni fundi, I'm just a poor man. I'm just a poor man, madam.
Na hutaki kazi?
I'm just a poor man. Wacha kunilazimisha.
Nani anakulazimisha?
Wacha kunilazimisha.
Ah, feel free kuja tu toka uende kama hutaki.
Wacha kunilazimisha.
No, kama hutaki kazi toka tu uende.
Madam, sasa unaninyima kazi juu ni nini?
Ah, toka tu uende.
Eh?
Wewe tu hakuna siri na wewe.
Madam, sasa unanikafukuza kazi kwa nini swali?
Ah, toka tu uende. Unataka kazi ama hutaki kazi?
Sinataka kazi.
Haya, tuende.
Tunaenda wapi? Why do you do this?
Si tuna
Why do you I'm a man. I'm a man with feelings. Why do you do this?
Gani feelings gani?
Madam, why do you do this? Why do you want me to offend people?
Kama kina nani?
I'm a husband of my wife. Why do you want to do this, madam?
Which one?
Nakuheshimu sana.
Which wife?
I'm not qualified to be.
Acha story mingi. Unataka job ama hutaki?
Nataka kazi lakini I'm not qualified to nini.
Alafu
I'm just a poor man.
tuanze. Sasa mbona una sweat na hii maneno tu kidogo?
I'm not your You are too hot to handle. You are too hot to handle.
Toka uende.
Let me just go.
Na weka hii kitabu hapa, toka uende.
Madam. Madam, sasa unaninyima kazi juu nimekataa mapenzi.
Enda. Enda. Hati umekataa nini?
Mapenzi.